الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله سبحانه وتعالى بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركها على محجة البيضاء ليلها كنهارها السواء لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلال، وكل ضلالة في النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kustaka rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, usi nafsi wa iyyakum bitaqwa Allahi azza wa jal fa innaha zadul mu'min. Naisihi nafsi yangu na nikisihi pia nafsi zenu kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ndiyo ngao ya mwaminifu. Kama hauna uchamungu katika hii dunia ya maajabu, katika hii dunia ya vishawishi na katika hii dunia ya ibtila, waweza ukafanya mengi, lakini ukiwa na zadu taqwa, fatazawadu fa inna khaira zadi zadu taqwa. Namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, baada ghiyabin tawilin, baada ya muda mrefu ikiwa siko na nyinyi na nyinyi hamko nami katika darasa hizi, katika hii mimbar na katika hizi durusu ambazo ndio msingi wa kutengeneza jamii. Kila ninapokuwa nakumbuka kauli niliyoitoa katika mazishi ya Sheikh Yusuf Mahmud, nafsi yangu ilikuwa ikinisuta, kwa sababu nilitangazia maadui zetu wa dhati na wajadi ambayo ni mashia na ahlul bid'a jami'an na watu wa bid'a wote kwamba wasihisi kwamba Sheikh Yusuf Mahmud ameondoka na uwanja uko wazi. Kina Sheikh Yusuf bado tupo na tuko hai na tutaendeleza ule mwenendo wake na ile vita aliyoanzisha dhidi ya ahlul bid'a. Lakini pamoja na hapo nilikuwa sijatekeleza hilo kutokana na hili au lingine. Naomba Allah subhanahu wa ta'ala tupe tawfiq, mimi na nyinyi na wale ambao wananisikia kwa karibu aidha kwa mbali. Namuomba an yanfa'na bima nasma, atupe faida katika yale tunayoyasikia, wa an yahfadhna min alilm la yanfa, atuhifadhi katika kuwa na elimu ambayo haina manufaa, wa min ad-du'a la yustajab, na dua ambayo haikubaliwe na ipokelewe kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Barnamiji ya darsa zetu itakuwa biidhnillahi ta'ala, kila Allah akitupa uwezo, Alhamis tutazungumzia hadith wa ulumi, tutazungumzia ilmu ya hadith, tutazungumzia hadithi zenyewe na ulumu za hadithi. Kwa mtu ambaye haelewe hii istilahat, haya matamshi, anaweza kujihisi huwa ni kitu kimoja.
Darsa yangu itakuwa tofauti na muhadhara au darsa za kawaida za kutolea awamu, watu baki msikitini. Muda wangu, majukumu yangu, mtihani ya maisha ambayo naishi ndani hainiruhusu kuwa na muda mwingi kiasi kwamba niwe na muda wa durusu khasa ya talabatul ilm, darsa khasa kwa ajili ya wanafunzi kama nilivyokuwa zamani, na durusu khasa fil masjid au lilawam, na darasa khasa za watu baki za ahlal jamaa msikitini. Huyu muda bado na pambana na nafsi na kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala tupe tawfiq na uwezo ili tuweze kupata pia pawepo durus lilawam, darsa za kawaida, mhadhara, darsa ambazo ziko msikitini za kawaida, na durus khasa li talabatul ilm, na darsa khasa ambazo ni za wale ambao wana kiasi fulani katika ilmu ya dini, ambao hawa ndio wa mufti wa kesho, ndio makhatibu wa kesho, ndio mashekhe wa kesho. Hawa wana durusu ambazo wanazihitaji zaidi ya hizi ambazo tunazifata msikitini. Wanahitaji durusu za kufikishia wengine, sio za kujinufaisha wao binafsi. Kwa hivyo tutaanza na hadithi ambazo nahisi hazitochukua muda mrefu sana. Ni hadithi ya 40 Nawawi, kitabu cha 40 Nawawi. Kwa nini nimechagua hichi kitabu cha 40 Nawawi? Awalan, ana a'taqid i'tiqadan jaziman, mimi na imani kabisa kwamba ni aibu kwa mtu anayejiita talib ilm, nahika an sheikh, mtu ambaye anajiita kwamba ni mwanafunzi wa elimu ya kisheria, anathubutu kupanda mimbar na anathubutu kujipa jukumu na daraja la kuwa waidh, yani mtoa mawaidha msikitini, hana hizi hadithi 40 angalau kichwani. 40 tu katika ulimwengu wa ilmu ya hadith, katika vitabu vya hadith, angalau uwe na hizi hadithi 40. Sio kwamba ni faradhi au ni wajib, lakini hizo ndizo hadithi angalau za msingi mdogo kwa mtu ambaye anayejiita kwamba ni talib ilm au ni mwanafunzi au ni waidh, nahika ani sheikh. Naweza nikasema ni aibu kwa mtu ambaye anajiita ni shekhe hana hata hizi 40 Nawawi kichwani. Nakumbuka nilipokuwa naongoza kamati ya musabaqatul hadith markaz, kuna vikitoto vidogo miaka 10, 12, 17, 15 vilikuwa vikihifadhi hizi hadithi. Wale ambao wanakumbuka zile harakati wanakumbuka kwamba kuna vitoto vidogo kabisa miaka 12 na 4 walikuwa wakihifadhi hizi hadithi. Lakini aibu, kitu ambacho nimekuja kugundua kwamba hata katika kamati yetu ya majaji mashekhe tuko hapa, kuna wengine alikuwa hawezi kumkosoa mwanafunzi mpaka atizame ndani ya kitabu. Ni aibu. Sijawahi kulizungumza, nalizungumza baada ya miaka 10, 10 na ni aibu. Wewe unamfanyisha musabaka mtoto mdogo ambaye anakusomea hadithi angalau katika hadithi 40 nilikuwa nikifanya kwamba mtoto lazima apitie kama hadithi 4 5. Shekhe mzima ambaye anamfanyisha musabaka, yeye hawezi kusoma hata hadithi moja kichwani mpaka atizame kwenye kitabu. Hii ni aibu. Lakini pia hii aibu unapoiona inarudi ni wajibu kwa talabatul ilm na mashekhe. Shekhe ambaye ananisikia yuko hapa, imamu wa msikiti ambaye ananisikia akiwa hapa, au atakayenisikia baadaye ajue kwamba nakiri na nasahihisha ya kwamba ni aibu kwa talibul ilm ambayo sometimes anajipa na jukumu la kupanda mimbar na kutoa fatwa, kuhalalisha au kuharamisha, hujahifadhi 40 Nawawi. Ni hadithi ndogo sana ambazo kijipa umuhimu wa kuhifadhi hadithi moja, na nyingi ulizipitia shuleni. Jipe muraja kila siku uhifadhi hadithi moja, unaijua, hauhitaji wa kuhifadhisha, hauhitaji mahafidh, we mwenyewe unaweza kuzihifadhisha ili angalau uwe na zad, uwe na pamba ya hadithi 40 ambazo umezihifadhi. Kwa hivyo nasema ni aibu na kariri kwa mtu ambaye ni talib ilm, imamu wa msikiti, khatibu wa Jumaa, khatibu wa Idi, shekh wa msikiti, kuwa angalau huna hizi hadithi 40 Nawawi. Na waombeni nyinyi alal jamaa mjitahidi kuzihifadhi japo angalau kwa Kiswahili basi, kwa sababu ni hadithi ambazo zina mzunguko wa uhai wa Uislamu. Kwa hivyo hadithi zetu zitaanzia 40 Nawawi. Hadithi ya leo najua Itachukua darasa moja, na hadithi ya pili inaweza ikachukua darasa nyingine, lakini baada ya hapo tutakuwa na hadithi mbili aidha tatu kwenye darasa moja, sawa na upana wake na sherehe zake. Tukimaliza kwa kushauriana na kamati ya msikiti, sawa na durusu ambazo zinapita hapa, tutachagua kitabu kingine. Nimezungumzia kwa nini hii inaitwa ulumul hadith badala ya kuitwa hadithi tu, ni kwamba tutazungumzia elimu ya hadithi kiundani, kuzungumzia martaba ya hadithi kama ni dhaifu au ni sahih, kuzungumzia tarjama angalau basit ndogo ya ruwatul hadith, ya wale ambao wamepokea hii hadith, na kuzungumzia falsafa au sayansi ya hadithi. Kwa hivyo hizo ni elimu na imani, mtu akija alalijamaa wa kawaida hahitaji nazo, lakini kwa hao wanafunzi ambao wanatoka hapa, hii hadithi anaenda kuifundisha, inabidi ajue hii maana ya hadithi kwa maana ya kiilmu, sio kwa maana ya kimauidha. Unajua hata tafsiri al-Quran kuna tofauti ya tarjamatul Quran, kufasiri Qur'ani kwa maana ya neno kwa neno, na tafsiri al-Qur'ani kwa maana ya sayansi ya Qur'ani al-Karim. Hadithi ya leo ni hadithi ambayo ni adhim, ambayo wanazuoni wamesihi wana talabatul ilm kwamba iwe ni hadithi, ukianza kitabu ianze na hiyo hadithi, ukianza darsa uanze na hiyo hadithi, ukianza habari zako za kidini ianze na hiyo hadithi. Kwa hivyo imamu wetu Imam al-Bukhari rahimahullah alianzia akaifanya kwamba ni hadithi ya kwanza ndani ya hichi kitabu, ambayo alizungumzia kwa mapana. Fathul Bari au Sahih al-Bukhari ni hadithi namba 1 kwenye kitabu chake, na hadithi hii ni mutafaqun alayhi, mpokelewa na Imam Bukhari na Imam Muslim. Na Muislamu baada ya kujua Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam na baada ya kujua maswahaba, walazimika kumjua Bukhari na Muslim, kwa sababu hawa ni watu ambao wamebeba nusu ya elimu kwa umma. Hawa ndio watu wamebeba tafsiri ya Qur'ani kwa umma. Hawa ndio watu waliotunga vitabu ambavyo ni sahihi baada ya Qur'ani al-Karim. Na mzani wa kumjua ahlul bid'ah, ukitaka kujua kwamba huyu ni shekhe wa bid'ah au ni shekhe wa sunna, muulize anamuongeleaje Bukhari au Muslim. Ukisikia mtu anamuongelea Bukhari kama mtu wa kawaida tu ambayo hajue huyu ni nani anamuongelea, ujue kwamba huyu ni moja katika watu wa bid'ah. Shekhe wa sunna yoyote duniani hawezi kufikia kwenye martabatul ilm kuwa shekhe wa sunna kabla haujamjua Bukhari, kabla hujamtambua Bukhari. Kwa hivyo hii ni hadith ambayo imepokelewa na sahaba mtukufu an Abi Hafs Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Leo sintoongelea Bukhari na Muslim, lakini katika hadithi ya kufuata tutaanza na tarjamatul Bukhari na Muslim, kwa sababu tukimuongelea Bukhari tukamuongelea na Muslim hatutopata muda wa kumuongelea Umar bin Khattab ambayo ndiyo mpokezi wa hadith, kisha pia tupokee tusilihishe na hadithi hii kwa nahiyatul ilmiya. Abi Hafs Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, huyu ndio sahaba wa kwanza aliyepewa jina la Amirul Mu'minin. Hii ni faida ilmiya. Watu wanajisi kwamba tunaposema Khulafa'ur Rashidin anaanzia Abu Bakar Siddiq. Abu Bakar Siddiq hakuwa anaitwa Amirul Mu'minin, alikuwa anaitwa Khalifatu Rasuli sallallahu alayhi wasallam. Taban naweza kusema kwamba kila khalifa ni Amirul Mu'minin, lakini sio kila Amirul Mu'minin ni khalifa. Kwa hivyo Abu Bakar alikuwa na sifa ya kwamba ni khalifa, lakini laqab, jina, pete ya kuitwa Amirul Mu'minin ilianzia kwa Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Kwa hivyo tunaposema Amirul Mu'minin ni jina ambalo lilianza na utawala wa Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Abi Hafs, baadhi ya wanafunzi wakisikia kuwa alikuwa na binti anaitwa Hafsa ambaye ni mkewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye ni amirul, ni ummi almu'minin, ni mama wa waaminifu. Baadhi ya watu huwa wanahisi kwamba huyu Umar bin Khattab kuitwa Abi Hafsin maana yake inatoka kwa Hafsa. La, ni jina, ni laqab, ni kunia aliyopewa. Na katika dini na katika sunna za masahaba Na matabi'in, mtu anaweza kujipa kunia kwa sababu kwa heshima ya mtu. Mimi nakumbuka mashia zamani tulikuwa tukienda kwenye mdahalo na mashia au watu wa bid'a, utamsikia we Yusufu, we Asmani, inakuwa ni jina la kejeli na kebei. Walikuwa wakishapigwa hoja hawarudi kusema Sheikh Yusuf au Sheikh UTHMAN Salafi, wanakwambia we Yusufu, wewe Osmani, ili upate hamasa, labda ubadili mwenendo wenye kurekebisha, kwa sababu katika heshima ya mtu, mtu huitwa baba fulani. Kwa hivyo mfano Aisha radhiyallahu anha alikuwa anaitwa Umu Abdillah. Aisha hakuzaa, lakini kiheshima kumdai Aisha, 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 Aisha ni sio binamu yako huyo, huyu ni Ummul Mu'minin. Kwa hivyo kwa heshima ya Aisha alikuwa akiitwa Umu Abdillah, lakini hakuwa na mtoto, ni kunia alipewa. Na Abi Hafs pia katika riwaya mnajua Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaitwa Abul Qasim, lakini hakuwa na mtoto anaitwa Qasim, japo kuna riwayat, lakini mtoto wake wa kiume alikuwa ni Ibrahim, ambaye ni mama yake ni Maria Qibtiyya, na Ibrahim hakupewa umri wa kuishi. Baadhi ya wanazuoni wanasema ilikuwa ni hikma min Allah. Leo mashia wanatupa tabu tu kwa ajili ya Ali bin Abi Talib, kisa na maana ni mtoto wa ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanamdai kuwa ni mtume na wanampa cheo zaidi ya cheo alichopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Je, Ibrahimu angeishi akawa ni kijana wa miaka 18 20 amebale, mtume anaondoka, si wangemfanya mtume? Kwa hivyo katika hikma wanazuoni wanasema kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa na mtoto ambaye alikuwa akawa mkubwa, ilikuwa ni hikma ya kutaka kwamba watu wasimchukulie kama mtume baada yake. Kwa hivyo Abi Hafsin Umar bin Khattab radhiyallahu anhu pia anaitwa Al-Faruq. Faruq sio jina lake, ni Faruq alladhi farraqa baina al-haq wal-batil. Mwenyezi Mungu Umar bin Khattab alikuwa alimtumia kuwa kubainisha baina ya haki na batil. Umar bin Khattab ana sifa moja katika dini, ana sifa ya kwamba Waislamu kabla ya Mtume Muhammad, kabla Umar bin Khattab kuwa Muislamu, walikuwa hawana haki ya kufanya dawa jahran, kutangaza dawa wazi Makka, au kuingia haramu, yani ila kwa uficho. Lakini baada ya Umar bin Khattab radhiyallahu anhu kutoa shahada na kuingia katika dini, alisimama mbele ya umma kutoka kwenye Darul Arqam ibn Abil Arqam, maeneo ya nyuma ya Safa na Marwa. Walikuwa kuna dari, yani jengo, mjengo wa Waislamu wanaenda kufundishana dini kwa maficho, wanajificha. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika akhir zaman, bada alislamu gharibun fasayaudu gharib fatuba lilghuraba. Yani Uislamu ulianza ni wasiwasi wasiwasi. Leo ukiangalia vikao vya kahawa, vikao vya ludo na vikao vya darasani, vikao vya ludo na kahawa vina watu wengi kushinda msikitini. Ndio hiyo fasayaudu gharib. Kwa hivyo Umar bin Khattab alipoingia Uislamu alisimama mbele ya umma wa Uislamu, akawatoa kwenye Darul Arqam ibn Abil Arqam, akawaambia njooni tuingie haram. Akasimama, ya ma'ashara al-Quraish, enyi Makuraish, anayetaka kuacha watoto wake mayatima na mke wake mjane asimame mbele yetu atukataze kuswali sisi ndani ya Makka. Huyo ndio Umar Faruq. Kwa hivyo akasimama mbele ya umma na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa saifu maslul, na jambia yake ikiwa mbele, ndipo Waislamu walipata uhuru. Hapa panakuja tanbii. Katika jamii tunahitaji watu kwenye nyanja tofauti. Tunahitaji wa general, tunahitaji wa engineer, tunahitaji waganga, tunahitaji vijana wa kunyanyua vyuma, tunahitaji vijana wa ceinture noire, tunahitaji vijana wa kutumia silaha. Wa'iddu lahum mastata'tum min quwwa. Lazima umma wa Kiislamu usiwe ni umma wa madhaifu, wa watu wa kuinama tu. Unamchukulia mke na watoto na kwambia inshallah Mungu atanilipia. Mungu inabidi ujihami, inabidi ujitetee. Kwa hivyo katika jamii ya Kiislamu, jamii haiwezi kuwa jamii mpaka iwe na vichwa, iwe na watu wenye nguvu, wenye uwezo, wenye kuitetea, wenye kufikisha neno mbele hapa duniani, kwa sababu dunia imepangwa hivyo. Umar bin Khattab radhiyallahu anhu angekuwa hana uwezo huyo, Sijui Mungu angeleta labda nusra nyingine, lakini nusra waja'alna likulli shay'in sababa fa atba'a sabab. Kila kitu Allah subhanahu wa ta'ala hukijalia sababu, na sababu ya Uislamu kupata nusra Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa ameujalia hilo. Kwa hivyo Abi Hafsin Umar bin Khattab radhiyallahu anhu anasema sami'tu Rasulullah qala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, anasema nilimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam yaqul. Katika daraja ilmu alhadith, hadith zina maratib. Rawi wa hadith akisema sami'tu, ra'aitu, inakuwa na daraja akbar min an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, sababu unaposema an, kutoka kwa, hauna uhakika kwamba kutoka ulisikia, uliambiwa ni kweli au sio kweli. Kwa hivyo sahaba anaposema sami'tu Rasulullah yani ايش? Kana hadiran fi almasjid, kana hadiran fi jalsa. Sahaba anaposema sami'tu au ra'aitu, nadhartu ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, hii hadithi inakupa imani kubwa zaidi hata rawi alhadith. Mfano Mtume kwenye upokezi wa hii hadithi, sahaba anaposema kwamba au tabi, mfano Imam Bukhari anasema kwamba hadithi Imam Bukhari amesema kwamba samita al-Humaidi Abdullah bin Zubair anasema hadathani Sufyan. Anaposema hadathani Sufyan, hii hadithi na nguvu kuliko kusema an Sufyan, kwa sababu mnaposikia kwamba kuna daraja baina ya Bukhari na Muslim, kwamba baadhi ya wanazuoni wamefadhilisha sana hadithi za Bukhari kunako Muslim, licha ya kwamba zote ni vitabu ambavyo viko na nguvu. Hadithi mpokelewa baina ya Bukhari na Muslim inaitwa muttafaquna alayhi, kwamba imekubaliwa pande mbili na maimamu wakubwa wa hadithi. Lakini fadhila zilizofanya hadithi za Imam Bukhari ziwe na nguvu kuliko hadithi za Imam Muslim, kwamba Imam Bukhari alikuwa akilazimisha kukubali hadithi kutoka kwa rawi, kwa mpokezi wa hadithi, pawe al-liqa, kwamba mfano huyu sahaba ambaye amesema akhbarani Muhammad bin Ibrahimu Ataimi, kwamba lazima huyu akhbarani au alionana kwenye ilmu alhadith. Imam Bukhari alikuwa akisema kwenye sanadul hadith, lazima ili hii hadithi aikubali ahakikishe ya kwamba Yahya ibn Sa'id al-Ansari, hadithi anasema kwamba hadathani Humaid bin Abdullah bin Zubair qala hadathani au hadathana Sufyan qala hadathana Yahya ibn Sa'id al-Ansari. Imam Bukhari anatia sharti ya kwamba huyu Sufyan anaposema hadathana Yahya ibn Sa'id anatia sharti mbili, almuasara wal-liqa. Lazima huyu Sufyan awe aliishi zama moja na Yahya ibn Sa'id al-Ansari, na kisha anafanya bahthi ya kuhakikisha kwamba Sufyani na Sa'id al-Ansari walionana macho kwa macho, sio kwamba mmoja alikuwa Dar es Salaam mwingine yuko Burundi, na haikuthibiti kwamba huyu aliwahi kwenda Dar es Salaam au huyu aliwahi kuja Burundi. Ni mfano nimetoa. Kama mmoja alikuwa Makka mwingine alikuwa Madina, hawajawahi kukutana, hadithi kwa Bukhari haikubali. Lakini Imamu Muslim analazimisha kwa pawe muasara wa ihtimalu liqa, na pawe kuna uwezekano kwamba waliwahi kuonana. Sidhani kama mnaelewa tofauti. Mmoja analazimisha ya kwamba lazima waonane, pawepo habari ya kwamba Sufyan na Yahya ibn Sa'id al-Ansari qala akhbarani Muhammad bin Ibrahim at-Taymi, kwamba anaposema Yahya ibn Sa'id al-Ansari qala akhbarani, unaposema akhbarani alinambia, lazima pawe Imam Bukhari anatia sharti bahthi, research ya kuhakikisha kwamba huyu al-Ansari alikutana na Muhammad bin Ibrahim. Akikuta wa kuonana, hii hadithi kwake haikubaliwi. Kwa hivyo nasikia alitia vigezo ambavyo vinampa imani sahihi kwamba hii ni hadithi sahihi. Kisha anasema annahu sami'a Alqamata ibn Abi Waqqas. Alqama mtoto ibn Abi Waqqas, yani ibn Abi Waqqas, Alqama ibn Sa'd bin Abi Waqas radiyallahu anhu yaqul sami'tu Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu ala al-minbar قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Anasema huyu sahaba Alqama, sami'a Umar bin Khattab radiyallahu anhu akisema ya kwamba akiwa kwenye mimbar. Hapa tunarudi kwamba uhai wa dini lazima kuna mimbar. Hakuna uhai wa dini bila mimbar. Napenda kuambia vijana ambao wanasoma elimu ya internet, soma ujuavyo. Kwanza yule aliyeweka kwenye Google na kwenye internet na kwenye website, hujue ni Shia, ni Sunni, ni harami, ni mwizi, mustashrik, kafir, alimun, jahilun, alinukuru kwa fulani au hakunukuru, hujui. Alikuja tu akaweka. Kwa hivyo lazima pawepo ilmu bitalaqi, ilmu kwa kupokea kwa shekhe, shekhe kwa shekhe, shekhe kwa shekhe. Hii ndio ilmu sahihi ya kidini. Waila hatushinde kuingia kwenye vyumba vyetu tukafunga, tukafungua studio, tukarusha tu. Ndiyo ina manufaa kwa utandawazi wa leo, lakini lazima neno sami'tu litabaki, akhbarani, raaitu, nilimsikia, niliona. Hii elimu lazima iwepo. Anasema nimemsikia mtume, nimemsikia huyu Sa'd bin Waqas al-Laythi yaqul sami'tu Umar bin Khattab radiyallahu anhu, Umar bin Khattab radiyallahu anhu ala al-minbar, alikuwa amesimama kwenye mimbar akisema, na yeye Umar bin Khattab akanukuru pia. Umar bin Khattab na yeye akanukuru akasema sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul innamal a'malu binniyat wa innama likulli mir'in ma nawa faman kana hijratuhu ila Allah faman kana hijratuhu ila ad-dunya yusibuha aw imra'atun yankihuha fahijratuhu fa in kana hijratuhu ila Allah wa rasulihi wa man kana hijratuhu ila ad-dunya aw imra'atun yankihuha fahijratuhu ila ma hajara ilayhi. Kwa hivyo Umar bin Khattab radhiyallahu anhu anasema nini? Anasema innamal a'malu binniyat. Awalan kuna umuhimu katika ilmu alhadith. Hii hadithi inaitwa hadithun gharib. Ni gharib min haythu annahu infarada birawi wahid, Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Wapokezi wa hadithi walipokea ni tofauti, lakini kila sahaba leo, kila rawi au muhaddith ambaye alipokea kutoka kwa sahaba mmoja Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Maajabu ni kwamba anasema sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo wanazuoni wanazungumza, je, ilikuwaje Umar bin Khattab radhiyallahu anhu ndiye awe mpokezi wa hadithi peke yake? Je, alimwambia moja kwa moja? Kama aliongelea msikitini, basi masahaba wangesikia zaidi ya mmoja, lakini kama alimwambia peke yake. Lakini hii ni hadithun gharib. Na katika maajabu ya ilmu ya Bukhari, wanazuoni wanasema, hii ni faida kwa talabatul ilm, wanasema kwamba ilmu ya hadith ya ilmu ya Bukhari au fiqh Bukhari, kwa sababu Bukhari hajawahi kuandika kitabu katika fiqh, aliandika vitabu vyote katika ilmu alhadith. Lakini wanazuoni wanasema ukitaka kujua fiqhi ya Bukhari fi tabwib kutubihi, ukitaka kujua ilmu ya Imam Bukhari uangalie alivyoita milango ya kitabu chake, ndipo utajua fiqhi ya Bukhari. Mfano, alipotaka kuzungumzia maswali ya ilmu, maswali ya wahyi, kwa sababu hii hadithi ni hadithi ya kwanza ndani ya kitabu cha Bukhari, lakini kwenye babu nini? Babul wahyi. Alianzia na nia, kwa sababu huwezi kuwa na ilmu bila nia saliha, huwezi kuwa na ilmu bila, huwezi kuwa na wahi bila nia saliha. Kwa hivyo hii hadithi ni gharib, na hadithi ya mwisho ndani ya kitabu cha Bukhari, kalimatani khafifatani ala lisan habibatani ila arrahman wa thaqilatani fil mizan, subhanallah wa bihamdihi subhanallah alazim. Ni hadithi ya mwisho ndani ya kitabu cha Bukhari, pia ni hadithun gharib tafarrada bihi rawi wahid. Kwa hivyo Imam Bukhari anapoandika hadithi ndani ya kitabu chake habahatishi. Anapoanza mlango wa kwanza na anapomaliza mlango wa kwanza ana message anawapa talabatul ilm, Ana lengo la kuandika, sio anakurupuka tu anaandika. Katika maajabu alianza na hadithun gharib na kamalizia hadithun gharib, lakini Bukhari nafsuhu gharib, kwa sababu unaposema tarjamatul Bukhari watu wengi huwa wanashangaa. Unajua Bukhari hakuwa Mwarabu. Bukhari ni kijiji hadi leo kinapatikana katika nchi ya Azerbaijan, Uzbekistani. Ni kijiji kinapatikana Uzbekistan, sababu zile nchi zilikuwa ni Sovieti zote zilijigawa. Kwa hivyo Bukhara ni mbali kabisa. Kwa hivyo alipotoka Bukhara kwao, na maajabu mnapasha kujua, mtu aliyeandika kitabu sahihi baada Qur'ani al-Karim ni Bukhari ambayo sio Mwarabu, na mtu aliyeandika qaida arabia Sibawai. Sibawai ni Muirani, ni Mfarisi, si Mwarabu. Inatupa message gani hii? Ilmu bitalabati alilm biikhlas bittaqwa wattaqullah wa yuallimukum Allah. Sio kwamba kujua elimu lazima uwe Mwarabu, sio kwamba kujua elimu uwe mtoto wa haji au mtoto wa shekhe. Ukitafuta ilmu ukawa na uchamungu, ukawa na musabara, ukawa na subira, ukawa na uchamungu, elimu inakuja tu, haihitaji maajabu marefu, haihitaji mambo mengi. Kwa sababu Imamu Bukhari jina lake kawaida huwa Imamu al-Muhaddithin, ndio imamu mkuu wa muhaddithin, kwa sababu ni moja ya watu waliyeweka qawaid al-ilmiya katika ilmu al-hadith, na ni katika watu walianza na vitabu vya kudhibiti ilmu al-hadith. Kwa hivyo jina lake ni vizuri sana mwe mnajua majina ya mashehe zetu. Watu wanajua majina ya Ronaldo, wanajua majina aliyofunga goli nyingi jana na juzi, lakini mashehe zetu haswa muhadithina hawajui. Huwa Abu Abdullah Muhammad bin Ismail bin Ibrahim al-Mughira. Wengine wanazooni wametofautiana nisbatu yake ya Naisaburi. Naisaburi ni kijiji kinapatikana Shimarul Iran, katika nchi ya Irani kule kaskazini. Kwa hivyo wanazuoni baadhi wanasema kwamba alienda kuishi Naisaburi, na ukiangalia katika habari zake na fitna talaffudh bilquran au bi khalq alquran, alikuwa katika maeneo ya Asfahani na Isabur. Kwa hivyo Imamu al-Bukhari ni moja katika watu wali Allah subhanahu wa ta'ala aliwapa ilham ya kuhifadhi ilmu ya hadith, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema fa idha qara'nahu fattabi' qur'ana thumma inna alaina bayana. Wanazooni wanasema bayana ya Qur'ani ni nini? Ni hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ala inni utitu alquran wa mithluhu ma'a, kwa hakika nimewapa Qur'ani alkarimu na kitu ambacho kiko sambamba na Qur'ani alkarim, ambayo ni sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema Umar bin Khattab alikuwa kwenye mimbar akasema, hakika innamal a'malu binniyat. Innama ni harf yufid alhasr, kwa hakika kila amal. Hapa kuna maana mbili. Kuna maana ya kwamba innamal a'mal ay alibadat, ibada zote binniyat, wa innama likulli mir'i ma nawa. Hapa tunakuja ania. Ma huwa niya? Ania huwa alqasd. Nia ndipo palianzia siraa baina wa baina ahlul bid'a. Katika alama za ahlul bid'a, ukisikia mtu msikitini Allahu akbar, takbiratul ihram, yeye bado anakuambia usalli faradha salati sijui nini na nini. Kuna watu wanasema sisi watu tulisoma zamani usalli faradha salati al-asri arba rakaati waraa al-imamu lillahi ta'ala. Anasahau kusema tu kwamba labda chini ya Vandrateri msikiti wa Masjid Jami kwa Sheikh Yusuf Mahmud barabara 13 na ngapi. Hii ni bid'a. Inma nia huwa alqasd, an-nia huwa amalu alqalb. Nia ni maana yake ni kukusudia, na pahala pake ni moyoni. Kwa hivyo watalaffudhu biha bid'a. Katika alama za watu wa bid'a, ukisikia mtu anatalaffudhu nia, anaingia msikitini kabla ya kupiga takbiratul ihram, unamsikia Ujue huyu imma ni ahlul bid'a au ana chembe chembe au ana shekhe wa bid'a au amekulia kwenye mazingira ya bid'a. Anaweza kuwa sio mtu wa bid'a, lakini miskini hajafata darsa ya kujua haki na batil. Kwa hivyo anasema innamal a'malu binniyat, kwa hakika matendo yote ya ibadat binniyat, wa innama likulli mir'i ma nawa, na kwa hakika binadamu yoyote hupata thawabu au iqab kutokana na nini? Na nia yake. Innamal a'mal. Kuna mtu atakwambia mbone hija tunasema rabbaika allahumma rabbaika rabbaika la sharika lak. Nitakurudisha awalan kwenye sunnati Rasul sallallahu alayhi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume Allah subhanahu wa ta'ala amesema wama atakumur rasul fakhudhu wama nahakum anhu fantahu. Hapa na nimekumaliza kwa sababu ikiwa Mtume alisema rabbaika allahumma rabbaik, kwanza inatosha kwangu kusema rabbaika allahumma rabbaik bila kuangalia kuna falsafa gani, mbone nia ya kuchinja ya saumu na mengineyo ni moyoni, mbone nia ya swala ni moyoni, lakini haji Mtume alitamka na mimi natamka. Hapo hakuna mjadala, haihitaji, laisa fihi nizaa, hakuna ubishi hapo. Mtume alitamka na mimi natamka. Lakini kuna jambo la pili pia kwamba unaposema haji ina arkani zake, ina taratibu yake. Nakwambia wewe mtu wa bid'a, ukienda kwenye hija tamka, lakini kwenye saum hatujasikia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Unajua watu wa zamani walipata shida. Unajua zamani kuna watu walikuwa wanaamshana kabla ya adhana, watu wananuia nyumba nzima, baba ananuisha familia nzima. Zamani unajua bid'a ni mzigo, bid'a ni mtihani, watu kuishi bila ujinga. Miaka ya nyuma, japo sisi hatukuidiriki, lakini nyuma huko tumefundishwa, mtu mwanamke alikuwa akimaliza damu nifas, utamsikia alikwambia anamuita shekhe kumkosha josho la 40. Mpaka leo watu wanapata tabu Tanzania huko, kule Mazanzibari, kule Mombasa, kuna watu Malami kule, watu wangaliki na bid'a, au baadhi hata Burundi huenda yapo. Mwanamke akimaliza kujifungua siku 40, shekhe anaenda jitu lizima na kiremba kikubwa, unasikia nawaitu taharatu minan nifas. Sheikh, umejifungua lini? Ukajifungua? Ananuia, anamwambia mwanamke sema nimenuia kuondoa taharatu nifas. Ya lahli aljahl, yani angalia elimu ya ujinga. Sheikh ambaye hakujifungua ananuia kuondoa nifas, na aliyekuwa na nifasi hanuie miskini. Alafu walipokuwa hawana aibu, anamvika kanga moja mke wa mtu, dada wa mtu, anamwagia maji, kanga linamnata. Yuko hapa tu anakosha. Amuona kama kuna utapeli hapa katikati, kuna ujanja ujanja hapa. Kwa hivyo ameenda kwenye bid'a. Bid'a ni mzigo binadamu anabebeshwa bila kulipwa. Kwa hivyo innamal a'malu binniyat wa innama likulli mir'i ma nawa, kila binadamu atalipwa sawa na nia yake. Kwa hivyo nia inatofautiana. Hapa kuna masala ambayo wanazuoni wameizungumzia kwa vipengele vingi, lakini tazungumzia kwenye vipengele vitatu. Ania yufsidu libadat. Tunaposema nia, mfano nimeingia msikitini, nilikuwa nimechelewa baada ya swala, nimeswali kule nyuma, na kuna watu walikuwa wameswali magharibi na wanaswali pia. Tofauti ya swala zetu ilikuwa ni nia zetu. Nia yangu ilikuwa ni magharibi, lakini kuna watu wanaswali swalati nafira. Nimeingia baada tarawih, nikaingia kwenye imam anaswali tarawih, yani baada salati al-isha mwezi wa Ramadhan. Mimi naingia, watu wameshaanza kuswali tarawih. Sunna naingia kuswali na imam, atakapotoa salama rakaa mbili, mimi nasimama nafanya nini? Nakamilisha rakaa mbili za laisha na swali nne ili nijiunge na. Sasa wewe unaswali hapa, unaswali tarawih sunna, mimi nia yangu inanituma na swali nini? Al-isha. Kwa hivyo nia ndiyo inatofautisha baina ya ibadat. Innamal a'mal binniyati pia inakuja kwa maana nyingine kwamba mimi nimeamka Ijumaa, kuna joto sana kama hizi nyakati zetu, nikajimwagia maji binia taharatu yaumul jumaa. Mwingine akajimwagia kwa ajili ya kujipoza joto, joto ni lingi, anajimwagia maji. Mimi napata thawabu kwa kuwa nimekoga Taharatul Jumaa, najiandaa. Huyu yeye kaoga tu kwa sababu ya kuondoa joto. Kwa hivyo kila umoja nia yangu, narudi, hii ni vitu najua kwenye ilmu. Ilmu kuna siraa, elimu kuna vita. Hatuwezi kuongelea elimu bila kuongelea pia vita. Nimefanya mazingira yangu nikaenda Madina ili niwe brusier. Watanijua nikirudi na mimi naenda kutafuta lisansi. Sio mashehe wamejifanya wao ndo mashehe, acha nende nitarudi. Na kuna kijana ambaye ameanza kutafuta ilmu hapa na pale kwa mashehe, anatamani siku moja akae hapa alipokaa Sheikh Salafi naye toe muhadhara. Safari yangu ya kwenda Madina, Riyadh, Makka, nitapata thawabu au dhambi, nitapata au kukosa kutokana na nini? Na nia yangu. Nimeenda kuwa brusier, nimeenda kutafuta mtaji, nimeenda kumaliza nyumba yangu, nimeenda kutafuta mchumba. Faman kana hijratuhu ila Allahi wa rasulihi fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi, wa man kana hijratuhu lidunya, pia atapata hivyo. Kwa hivyo nia ndiyo inatofautisha matendo yangu na matendo yako. Sheikh anakuja kutoa darsa hapa nilipo, ima natafuta cheo au natafuta manufaa ya jamii, kuelimisha, kutoa mzigo, au kuna Mwarabu amenipa mchongo. Najua nikitoka hapo kuna sasa, Sheikh Salafi sio bure, bado msikitini tu. Au labda Waarabu wamesema watafunga. Nia yangu ndio itanihukumu. Labda kuna Mwarabu kanaambia mzee, bomba tunafunga, rudi msikitini. Au kuna shekhe akalala akajihisi kwamba kullukum ra'i wa kullukum mas'ul an ra'iyati, kila mmoja ni mchungaji na kila mmoja ataulizwa kunako nia yake. Kwa hivyo innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Kwa hivyo wanazuoni wamesema, je, nia inaweza kaingia? Kuna nia inaweza kaharibu ibada ya mtu kutokana na hali. Mtu akija msikitini ana binti, ana siku anamuwindawinda, lakini baba yake msimamo mkali, atakuuliza wewe kijana, wewe unaswaliaga wapi wewe? Kwa hivyo kijana anajitahidi anaswali karibu ya mzee Haji, wiki mbili tatu, kesho akija mzee anaona kama huyu uso kama sura kama naijua. Yanakuja msikitini anamnenga haji fulani, mzee fulani. Sasa naona kwamba mambo yake ya hip hop na nini yatamharibia kule. Binti alishamwambia, lakini mzee mkali sheria dini kweli. Hivyo anasema, huyu hao wazee nawajua, acha nende msikitini pige raka kama miezi miwili, nikipiga barua hata shehe nikimwambia baba Idi, bwana nipigie hodi kwa mzee. Ni kijana wetu tuko naye msikitini tunaswali naye alhamdulillah mzee. Mzee analainika, kumbe jamaa jambazi. Kwa hivyo nia anapokuja msikitini, swala nazo ziswali zote ni batil. Yani nia ikitangulia amalu salih, ibada yufsid alibada. Huyu anakuja kuswali kwa sababu ya nini? Anakuja kuswali kwa sababu ya lengo fulani, au imraatun yankihuha. Huyo ni wa kwanza. Kuna nia nyingine inakuja inaingia ndani ya ibada. Mtu alikuja kwa ajili ya Allah, lakini alipopiga pembeni, ba mkwe hapa, shemeji hapa, shekhe hapa, swala inanyooka, kisomo kinakuwa kizuri. Yeye alikuja kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini baada ya kumuona ba mkwe mtarajiwa, kumuona shekhe wake, kumuona bosi wake, na najua ni sheria dini, swala inanyooka, kisomo kinakuwa kirefu. Wanazooni wamesema hivi, huyu ibada yake, swala yake inakubaliwa, lakini ile tazyin, ule ubora, kile kisomo alichoongoza ndani ya swala yake ni batil, hakikubaliki, hana thawabu yoyote. Innama al-a'malu binniyat. Kitengo cha tatu cha nia ni mtu aliyekuja msikitini kaja kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kaja kwa ajili ya ria. Hapa ndiyo kuna kadhia. Kaja kwa ajili ya ria, ima kwa masababu zozote. Mara nyingi vijana natoa penda kutoa mfano kwa sababu ni visanga. Mimi kuna siku moja, kuna mzee namstiri jina, tulikuwa tukiswali Markaz. Siku moja tumemaliza kuswali, jamaa mmoja akamwambia, bana, naona kijana alhamdulillah ameelekea. Akanambia, hapana, wewe ukimuona ule kijana anakuja msikitini ujue kama ni hatari zaidi.
Anasema pale anakuwa kuna kitu anataka kupitua pitua, nataka nionyeshe kama amebadilika. Ni mzee ana msimamo, kijana amemshinda, anajua kusema nidhibiti mali ya huyu mzee nipate chochote, ni mimi kufanya nini? Kuja msikitini. Kwa hivyo anakuja anaelekea, lakini hakuja kwa ajili ya Allah. Huyo mzee akasema ukimwona na swali swali huyu okopa, maana kunakuwa kuna kitu amekipangilia anataka kupitua katika maisha yake. Kwa hivyo wanasema mtu amekuja na nia batil, lakini alipofika katika kusali akajirejea. Amekuja kuswali la isha mfano, kaja kwa nia na kuja kumuinda shekhe fulani au haji fulani, nina kibarua nataka kumuomba, nina dili nataka kuzungumza naye, na wanasema huwa anapatikana msikiti fulani siku fulani. Kaja kwa ajili ya hilo, lakini alipofika iqamatu sala baada ya rakaa ya pili, Allah akampa tawfiq. Ya, kwa nini niswali kwa ajili, kwa nini siswali kwa ajili ya Allah? Labda kaja hapa darasani likamuingia, kaja na ria hapa hapa leo tu, lakini darasani kabadili. Wanazuoni wanasema nia, je, huyu akisahihisha nia yake katika rakaa ya tatu na ya nne, mbili amekuja kwa ajili, sio kwa ajili ya Allah, swala yake inajuzu au haijuzu? Atafanya qadha au hatofanya qadha? Sidhani kama tunaelewana. Kaja hakuja kwa ajili ya Allah, kaja kwa ajili ya dunia, lakini katikati kasahihisha nini? Nia yake. Je, huyu hukumu yake ni nini? Swala yake inakubaliwa au swala yake haikubaliwi? Tumezungumzia mambo matatu. Moja, kaja kwa ajili ya dunia, huyo kabisa hana kitu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, la tujzi. Lakini mwingine kaja katika kusali kaongozi. Mfano, kuna watu huwa wanatafuta sifa kwa kulemba sauti katika visomo mpaka wanaharibu Qur'ani al-Karim. Yaani watu walegeze legeza sauti ima kuvutia kina mama kina mama. Mimi napenda kusema hatarini sana na mashekhe wa kina mama. Mtume sallallahu alaihi wasallam hajawahi kuwa na darsa la kina mama peke yake katika dini. Hivi vitu vya kukaa tunatolea darasa kina mama kina mama, hawa ndio wana mkono wa kutoa. Mimi na nadi mashekhe wote, fundisheni kina mama na kina baba. Mtu anaingia akisoma na kilemba mpaka na mada 6 na kupiga 12. Kisa na maana watu wamridhie. Mtu anasoma kunut inashinda rak'atain. Mshakaliona ile? Yaani mtu swali Allahu Akbar, Allahu Akbar, lakini kunut inakuwa ndefu. Je, kipengele sahihi, kipengele ambacho kinatakiwa, aqrabu ma yakunu al-abd inda Allah wa huwa sajidun fakthur dua min as-sujud. Mtu ruku, sajida yake na ruku yake anadokoa, utadhani ni kuku inadokoa mchele, lakini kwenye Allah anaimba na ghani. Hii ni katika alama za wasiwasi katika innamal a'malu binniyat. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa na kunuti za hivi jamii. Hivi visomo vya kulembalemba, yani mtu unajiuliza katoka anatoa adhana au anasoma sura al-Fatiha? Au unakuta mtu kunuti ndefu kuliko kisomo, kunuti ndefu kuliko raka. Yani kunuti inaweza kuwa ndefu kuliko tarawih. Kuna msikiti tunajua surati Nuh tarawih kamili, lakini kisomo cha kunuti innamal a'malu binniyat. Allah subhanahu wa ta'ala alam bidhati sudur, anajua aliyomo ndani ya nafsi zao. Na samanini, mimi ninapokuwa natoa dars simnenge mtu, lakini natoa alhaqi min albatil. Miaka yote mnanijua mimi, sijawahi kuwa na muhadhara wa wanawake peke yao, wala sidhani kama Sheikh aliwahi kuwa na darsa haswa la kina mama marehemu hapa, na hakuna Sheikh wa sunna Ibn Baz, Uthaymeen, Albani, katika mashekhe Sheikh Suhaib, eti kuna darsa la kina mama. Katika hizi darsa za kina mama ndio pametokea bid'a sana na ria. Wamama wanaenda hawana dini kabisa. Unamsikia kipaka kiliniambia mama na niqabu na jilbabu, unaongea na paka, na unamsikia huko kwenye mudhakara. Akitoka kwenye mudhakara anakuambia kipaka imemwambia bi mkubwa anamloga au bi mdogo anamroga. Wewe mama umeshinda kwenye mudhakara, alafu jioni unaongea na paka, unaongea na jini. Innamal a'malu binniyat wa innama likulli mir'in ma nawa. Binadamu yoyote hupewa thawabu Talabatul ilm, mnayekwenda mahad. Mimi siku moja kuna kijana niwewe kukutana naye, namjua swala tano hamna. Nikamuuliza, nasikia siku hizi unasoma mahad kule Buterera. Kanambia yeye namuona ndio njia pekee ya kwenda Madina. Sarahatan. Kijana namjua anafuta bangi, hana dini, hana swala. Nikamuuliza vipi huko, nikamwambia sahihisha nia yako. Kila siku nawaambia umeenda Madina, umeenda Makka, mshahara ni ule ule, masomo ni yale yale. Kwa nini usiwe na nia sahihi ya kutafuta ilmu? Mbone hautaongezewa riari wala hutopunguziwa. Nia yako iwe sahihi, usome ilmu kwa ajili ya kumnufaisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa innama likulli mir'in ma nawa faman kanat hijratuhu ila dunya yusibuha, hii ni riwaya ya Bukhari, au imra'atun yankihuha, au mwanamke ambaye atamuoa, fahijratu ila ma hajara ilayhi. Ni kisa cha sahaba ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam alipohama kwenda Madina, palikuwa kuna sahaba alihama na yeye kwenda Madina, lakini lengo lake palikuwa nini? Alimchumbia mwanamke akamwambia, hapana, mimi nahama na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sibaki kwenye darul kufur. Kwa hivyo kama utahama Madina, ahlan wa sahlan, tutaoana huko Madina. Kwa hivyo akahama kwa sababu ya nini? Ya mwanamke. Kwa sababu hiyo, faman kana hijratuhu ila Allahi wa rasulihi fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi. Ma huwa alhijra? Hijra wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni wajibu ala kulli muslimin min darul kufur ila darul iman. Kuhama wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni lazima kutoka Makka kwenda Madina, lakini Mtume alipofungua fath Makka, hijra ikawa sio lazima tena, kwa sababu sehemu zote za yale maeneo zilibaki zikiwa nini? Darul Islamu, Makka na Madina. Lakini baada ya kufungua na Makka na Madina, kaulu mukhtasari wa wanazuoni, ikiwa Burundi tutaharamishiwa kufunga, kusali, kuvaa jilibabu, kufanya shaairul Islam, itakuwa kwetu ni wajibu kuhama kwenda nchi yoyote, sio lazima Makka na Madina. Maka watakupiga, watakufunga, hataki wageni tena. Hizo ni habari za Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya Muhammad bin Salman. Hizo ni wakati wa Abu Bakar Siddiq na Umar bin Khattab na Ali bin Abi Talib na Uthman bin Affan na waliowafuata baadaye. Lakini ikiwa wewe hapa uruhusiwe kuswali na kufunga, unalazimika kuhamia eneo lolote linalokuruhusu kufanya kufunga na kuswali. Na hijra ambayo inabaki ni kuhajir, kuhama yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala nini aliyaharamisha. Yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyaharamisha ni hijra pia. Hivi hijra kubwa ni kuhama yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyaharamisha na kuhamia kwa yale Allah subhanahu wa ta'ala aliyahalalisha. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba innamal a'malu binniyat wa innama likulli mir'in ma nawa faman kana hijratuhu faman kana salatuhu faman kana sawmuhu ila Allahi wa rasuli. Kwa hivyo hapa kuna neno limekuja, lazima tulifanyia tanbih kwenye aqida. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza kusema laula Allahu thumma anta. Kwenye mambo ya ibadat hauruhusiwi kusema kwamba kama sio Allah na mtume, unasema Allah na kisha wa, unatia harfu al-atf. Lakini mtu anaweza kuuliza ila Allahi wa rasulihi, Mungu alimpatanisha kwa sababu mtume alikuwa hai. Kwa hivyo kuhama, ulikuwa unahama kwa ajili ya Allah na kwa ajili ya nini? Ya kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hapa hakuna kosa, kwa sababu nengo ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni kuhama kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala wa rasuli. Yule aliyehama kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na kwa ajili ya suna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyo anapata thawabu ambazo Allah subhanahu wa ta'ala anaandikia wale waliyetoka Maka kwenda Madina kwa ajili ya Allah wa rasuli. Hii ni hadith, kuna faida moja. Hii hadith ambayo wanaikwambia kwamba huwa thuluthu din, na baadhi ya wanazuoni wamesema kwamba hadha alhadith madaru lislam. Kuna hadithi tatu ambazo wanazuoni wamesema kwamba ndiyo thuluthu tatu za dini. Yaani hizo hadithi Waislamu wakizitekeleza watakuwa na nini? Na Uislamu kamili.
Hadithi ya kwanza ni hadithi ya Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, ambayo ni innamal a'malu binniyat wa innama likulli mir'in ma nawa. Hadithi ya pili ni hadithi ya Aisha radhiyallahu anha, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa rad. Na hadithi ya tatu ni hadithi innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihat la ya'lamuhunna kathira minan nas. Idhan hizi hadithi tatu kwa nini? Innamal a'malu binniyat au ikhlas. Tunapozungumzia nia, ulama al-hadith wanasemaga nia huwa al-ikhlas, wa ulama al-fiqh wal hadith wanaifasiri kwa maana tamyizu al-ibada an al-ibadat. Maana ulama al-aqida wanasemaga huwa al-ikhlas, na kusema matendo ya binadamu akubaliwe katika dini ni mambo mawili: al-ikhlas, faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik biibadati rabbih ahad. Wanazuoni wamesema ndani ya haya amalan salih lazima kuwa pawe ikhlas, wala yushrik biibadati rabbih ahad, yani amalan salih huwa ma tabaa ma wafaqa hadi rasul sallallahu alaihi wasallam, wala yushrik biibadati rabbih ahad, lazima ikhlas. Idhan ania katika ahlul hadith wa ahlul aqida maana yake nini? Huwa al-ikhlas lillahi ta'ala. La yuqbalu amal bin amal abd, matendo ya binadamu hayakubaliwi isipokuwa kwa mambo mawili: al-ikhlasu lillahi ta'ala, ambayo inakuja nini? Ania inda al-fuqaha. Ikhlas, usifanye kitu isipokuwa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kisha mutabaati rasuli sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hii hadithi inasema innamal a'malu biniyat. Muislamu hiji, funga, toa zaka, toa darsa au sikiliza darsa. Mnafuata vizuri? Hili darsa halina thawabu kwa Allah, kwa mimi mwenye kutoa, ila kwa nia iliyonitoa nyumbani. Na hili darsa halina thawabu kwako, kwa wewe mwenye kusikiliza, isipokuwa kwa nini? Kwa nia iliyokutoa nyumbani, au nia uliyosahihisha kama tulivyosema baada ya kufika hapa darasani. Namuomba Allah, kama ulikuja huna ikhlas, tengeneza ikhlas yako kabla ya darsa kuisha. Na namuomba Allah nipe taufiki, kama sikuja kwa ikhlas, Allah tengeneze ikhlas yangu kabla darsa haijaisha, angalau nipate utu maneno tu mwisho niangukie utu utu. Kwa hivyo innamal a'malu binniyat. Hii madarul Islam wanasema wana hadith, wana ilmu ya hadithi kwamba hii hadithi ni thuluthul Islam, ni sehemu tatu, yani asilimia 33.9 ya Uislamu. Innamal a'malu binniyat. Hadithi ya pili ni hadithi ya nini? Ya Aisha radhiyallahu anha, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa rad, yule yoyote atakayetenda tendo lolote katika dini bila kufata nyayo za Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam fahuwa nini? Fahuwa rad. Ndipo tulianza watu kutia siku maalum ya kusomea majini, watu siku maalum ya kutoa darsa za wanawake, watu kutia siku maalumu ya kutoka siku 40, watu siku maalumu ya kufanya ibada maalum. Mtu anafunga Rajab, Shaaban na Ramadhan. Umezitoa wapi hizo? Hizo umezitoa wapi? Au mwingine anafunga muntasafu Rajab au Shaaban. Lazima ufunge funga ambazo ikhlas kwa ajili ya Allah, kisha ziwe na mtabaati Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Kisha panakuja hadithi innal halal bayyin wa innal haram wa bainahuma umurun mushtabihat. Kwa hakika haramu ziko wazi, lazima ujue halali na haramu. Unapojua halali na haramu ndipo unajua unaruhusiwa nini hana hauruhusiwe nini. Wa bainahuma umurun mushtabahat, wanasema ittaqu mawaqi shubha. Kila siku nasema kama unajua kuna sehemu ambapo watu wanavuta bangi, usipafanye ligara lako, utatuhumiwa kuvuta bangi na wewe hauvuti bangi. Wa tuyuru ala ashkaliha taqa. Waarabu wanasema kwamba ndege huanguka. Hujawahi kuona kibombobombo inaingia kwenye njiwa, ikiingia ni mwizi tu, kuna njiwa atapitwana, lakini hakuna maongezi baina ya kibombobombo na njiwa.
Kwa hivyo kiombaomba kinaruka, akiuka nini, ataangalia wenzake wako wapi. Huwezi kuwa na jamaa wafuta bangi wewe hauko mfuta bangi, na huwezi kutembelea sehemu ya zina hauko mzinifu. Ima watakufukuza wao au utajifukuza wewe. Huwezi kukaa na watu wa bangi wanavuta moshi na kupitapita bila hivyo, kama hata ukuvuta utalewa tu ule moshi. Na wanasayansi leo wamesema kwamba mtu wa kunusa, kuvuta harufu ya sigareti ina athari kubwa kuliko wale wenye kuivuta, kwa sababu wale wakivuta wanatoa, wewe unaingiza hautoi. Kwa hivyo usiingie kwenye mawaqi shubha, usiingie sehemu za shubuhat. Tujitahidi kujua kwamba wabainahuma umurun mushtabihat, yani kuna vitu ambavyo sio halali na sio haramu. Faman taka shubahat faqad istabra dinihi wa irdhihi, wa man waqa fi shubuhat waqa fi alharam kara'in yar'a hawla alhima yushik an yarta' fi ala inna fi aljasad mudgha idha salahat salahat aljasad kullah wa idha fasadat fasadat aljasad kullah ala wa hiya alqalb. Mtume anasema innal halala bayyinun, kwa hakika halali ziko wazi. Halali kula nguruwe, halali kula mzoga, halali kunywa pombe. Wa innal halala bayyinun, kwenda hija, kutoa zaka, kutoa sadaka, kufanya istighfari, kuhiji, kufunga. Wa bainahuma umurun mushtabihat, na baina yake kuna vitu vinatia wasiwasi. Ni pombe lakini haina alkohol, ila ni pombe. Kwa nini siitwe soda ambayo haina alkohol? Bainahuma umurun mushtabihat la ya'lamuhunna kathira minan nas, sio kila mmoja atakuweza kujua kwamba hii ni halali au ni haramu. Anakwambia Sheikh, mimi nimevaa isbali lakini sio kiburi. Mimi sina kiburi, nimevaa tu, nimependeza. Kwanza ina maana ya kwamba waliokata suruali hawakupendeza. Mtume hajawahi kupendeza na mpaka na masahaba wote. Anakwambia mimi sikufanya kwa kiburi. Kwa nini? Anakwambia hadithi ya Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Lakini kwenye hadithi ya Abubakar Siddiq alikuwa anasema ya Rasulullah inni la ataahadu alayhi. Abubakar Siddiq alikuwa naif, akifunga kikoi chake akipiga paa 2 3 4, alikuwa mwembamba, maana yake kinashuka tena. Lakini Abubakar akasema inni la ataahadu alayhi ya Rasulullah, huwa anachungana nacho anapandisha. Na wewe ndombolea solo yako kitoko chako unapambana nacho unakipandisha, kikishuka basi takuelewa, lakini ukiona kimepita isbali pandisha tena. Kisha kitu kingine, unaposema kwamba wewe haukufanya khuyala, nani atasema kwamba aloambiwa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mimi sio mtume, sijui ilmu al-ghaib wala sina wahi, na wewe hauko Abubakar Siddiq. Kwa hivyo huwa alqiyas ma alfariq, unafanya qiyasi ya vitu ambavyo havifanani. Wa innama likulli mir'i ma nawa, kila mmoja atapewa thawabu sawa na matendo yake. Bainahuma umurun mushtabahat la ya'lamuhunna kathira minan nas faman ittaqa shubahat, jambo ambalo linakutia wasiwasi katika dini ni halali au ni haramu. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun inna as-sam'a wal basar wal fuad, kwamba usisimame kwa kitu ambacho huna ushahidi. La ya'lamuhunna kathira minan nas wa idha ja'ahu al-amru min al-amn aw al-khawf adha'u biha walau rudduhu ila Allah. Yani mnapopata jambo lazima urudishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala wa rasul, la'almahu alladhina yasinbitunahu minhu, wale ambao wana istinbat, alladhina utul ilm. Unapopata jambo ambalo umuru mushtabahat la ya'lamuhunna kathira minan nas, mambo ya shubha shubha katika dini la ya'lamuhunna kathira minan nas. Lakini wiqaya yetu Mtume aliyotupa ya shubuhati ni nini? Faman ittaqa shubahat, zile shubha, vitu ambavyo hujua ni halali ni haramu. Uchamungu wa binadamu wa Muislamu sahihi ni nini? Faman ittaqa shubuhat faqad istabraa lidinihi wa irdhihi, mtu atakayejiepusha na mambo ya shubha shubha anakuwa ameheshimisha dini yake na utu wake. Wa man waqa fi shubuhat, mtu atakayeingia katika mambo ya shubha waqa fi haram, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema atakuwa ameingia kwenye haramu. Ni mtu aina gani? Kara'in yar'a haula alhima, mtu ana shamba lake, wewe unachukua ng'ombe, mbuzi unawatia pembeni ya hilo shamba, unasema mimi nitachunga hawatoingia. Yushik an yarta'a fi, mbuzi moja au kondoo anaweza kukuponyoka kaingia kwenye shamba la jirani na pakawa ubishi. Kwa hivyo usalama wako usipeleke mbuzi wako na kondoo wako jirani ya shamba lako. Kwa hivyo hizi hadith innamal a'malu binniyat ni thuluthu ya dini, na hadithi innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun ni thuluthu ya pili, thuluthain. Na hadithi man amila amala laysa alayhi amruna fahuwa rad wa man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa rad. Hizi ni hadithi za Aisha radhiyallahu anha. Hizi ni hadithi ambazo zimeubeba Uislamu, ni hadithi ambazo zimezungukia Uislamu, ni hadithi ambazo ukishikamana nazo umeshikamana na Uislamu, ukiachana nazo tu umeachana na Uislamu. Ukiachana na hadithi ya innamal a'malu binniyat, ni kwamba matendo yako hayatofika kwa Mungu kwa sababu utakuwa hauna nia sahihi, na matendo ukiyanyoosha utalipwa sawa na matendo yako. Na hadithi man amila amala laysa alayhi amruna fahuwa rad, ukitenda kitendo chochote ambacho hakina mutabaati rasul, hakuna matendo ya binadamu anapanda kwa Allah na kupewa thawabu isipokuwa kwa mambo haya mawili, al-ikhlasu lillahi ta'ala wa mutabaati rasuli sallallahu alayhi wasallam. Na hii inakuja kwenye hii hadithi. Jambo la tatu ambalo Muislamu lazima azingatie, tuna zama nyingi sana baina yetu na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tuna miaka 1000 leo tunahesabu hijri, na unapohesabu 1444 unaongeza na kabla alhijra ni ngapi? Mashekh, ni ngapi? Miaka 10. Kwa hivyo kuchukua miaka ya kabla alhijra katia 1443, maana yake tunahesabu ni miaka 1544. Ni kipindi kirefu sana. Hapa kuna mambo lazima tutofautishe, yale yaliyothibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na yale yaliyozuliwa na binadamu kwa matakwa na malengo tofauti. Kwa hivyo lazima tujitahidi kuwa na kufata ulama ahlul athar, ulama thiqa, ulama ambao wana ilmu ya sunna, ulama ambao katika umma ni wachache duniani na hapa kwetu. Kusoma ni kitu kingine, lakini kuzingatia sunna ni kitu kingine. Kuzingatia sunna ni kama kushika kaa la moto, kila saa unachungana na muakhadhatu nafsia wa muakhadhatu mujtama. Kushikamana na sunna ni kwamba unapambana na roho yako na unapambana na jamii yako, sio jambo lepesi. Kwa hivyo ni kujitahidi unaposhika dini yako ushikamane pia na sunna, kwa sababu dini bila sunna, sisi hatuko na mtume kumuona kwamba tunaona kila nalolitenda. Lazima tuhakikishe haya ambayo tunayasoma ni sahihi au sio sahihi. Kwa hivyo tunapokuwa tunasoma ilmu ya dini, lazima tuhakikishe kwamba hii ilmu ambayo tunaisoma ni ile ile elimu sahihi ambayo kweli imetoka kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na inafasiliwa kama alivyoifasiri Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu zama zimepita ni nyingi baina yetu na mtume kuna kipindi, alafu maduati wamekuwa ni wengi na kuna duati ala abwabu jahannam. Mtume aliashiria kwamba kuna maduati wataitia watu wa shari, sio kila mwenye kunadi ananadi, na kuna wengine wana nia nzuri, lakini sio wote hiyo nia wanapatia. Ndio maana sahaba mmoja aliwahi kumkuta jamaa anafanya ibada msikitini, nadhani Umar bin Khattab, Abdullah bin Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, Abdullah bin Mas'ud alimkuta jamaa anafanya dhikri msikitini na tumawe, anachukua moja, mbili, tatu, nini. Faida ya talabatul ilm ambao wanazingatia hii hadithi, nadhani ulitoa kwangu. Sasa leo amenikosoa kwenye darsa hii. Ndio muhimu wa kufuata darsa, ukisahau unakumbuka. Kwa hivyo akamwambia, ya Abdallah, ewe mja wa Mwenyezi Mungu, huyu unafanya ni nini? Akasema niko na musabbih Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akasema lakini hivi unavyofanya sivyo alivyofanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia wallahi sikusudia isipokuwa khairi. Akamwambia kam min muridil khair lan yanalu, ni wangapi wanatafuta khairi lakini hawaipatie. Ukitaka khairi katika dini ni kufata nyayo za Mtume Muhammad Sallallahu alaihi wasallam, na kufata nyayo za wanazuoni waliothibiti katika sunna. Tujitahidi kushikamana na sunna katika maisha yetu. Katika vitu vinavyonivutia katika huyu msikiti ni kwamba changamoto tuko nazo, vurugu zipo, matatizo yapo, lakini ni msikiti ukitizama kusoto kulia hutokosa alama ya sunna. Ukitizama kulia na kusoto, kuna baadhi ya misikiti ukiingia kwa kweli unajiuliza, hii dini na miaka 100 ndani ya nchi hii, huyu msikiti una miaka 20 30, lakini shekhe mwenyewe hana sunna, atafundisha sunna vipi? Lima taquluna ma la tafalun. Kwa hivyo kumaliza huyo mjadala na yeye anaachana nayo, sisi tukamletea maneno marefu. Kwa hivyo tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atunufaishe na yale tuliyoyasikia leo, atujalie katika wale wanaisikia mengi, wanajalia yaliyokuwa bora wanatia katika matendo yao, aturuzuku nia na ikhlas ya haya madogo na machache tuliyoyasoma, na Allah subhanahu wa ta'ala tuongoze kunako thawabu, atuongoze kunako haki, atengeneze nia zetu, atupe tawfiq, atupe uwezo wa kuendelea na haya, atukinge na misukosuko na fitnatu dunia, ma dhahara minha wa ma batan, zile ambazo tunaziona na zile ambazo hatuzioni. Mungu ajalie elimu yetu iwe yenye manufaa na dua zetu ziwe zenye kukubaliwa. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, wastaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Nimeambiwa program ya hapa ni kwamba ni mpaka kufika mpaka na 45 mtu akichelewa. Naam. Kabla sijaingia nitaomba, naam. Mimi ni katika mashekhe siokope suali na siokope watu, wala akhafu fi llahi laumata laim, na siokope lawama kwa mwenye kulaumu katika babu ilm. Kwa hivyo si kwamba nitaokopa kujibu swali kwa kuwa fulani aliwahi kuliulizwa au fulani alifutu zaidi nilivyofutu, ila napenda niwaambieni kwamba Abu Muadhi wa leo sio Abu Muadhi wa kabla ya miaka 10. Kuna mambo mengi tumepitia, kuna changamoto tumepitia, kuna umri umeongezeka, kuna upara umeota, kuna mvi zimeota. Kwa hivyo kuna mambo kidogo tunajitahidi kupambana na kupiga nafsi konde na naam. Kwa hivyo sitaki kuuliza maswala ambayo yanaleta vurugu katika jamii na kuamsha hisia, maswala ambayo Sheikh alikujibu na umekinaika. Tunapenda maswali yawe kwenye darasa tuliyoitoa, lakini hata ikiwa nje, huo mlango tutaufungua, sio lazima leo. Nimerudi kwenye nyanja za khutba mimbar kwa sababu ya mambo matatu. Mojawapo pakuwepo sahatul ilmiya fadhil, yani khulwatul masajid min almashayikh, misikiti kubaki wazi bila mashekhe. Sijasema kwamba mimi ndio shekhe wa kutoa fatwa, la, lakini ni mojawapo wanaweza kutoa kile kidogo ambacho Allah subhanahu wa ta'ala aliyoturuzuku katika ilmu na sunna kikasaidia jamii. Kwa hivyo man katama ilm, man suila an ilmu fakatama uljima biljam min an-nar yawm al-qiyama, yule atakayeulizwa elimu akaificha. Mfano, kuna mtu anaweza kusema ah, shekhe mbona amekuja leo akaataki maswali ya midhakarati na darasa za kina mama na nini na nini. Ni kwamba nina muda wa miaka 10 durusu nazifuata zinazotolewa kule, kuna kukengeuka sunna katika nidhamu hizo, lazima irekebishwe. Ni kazi nzuri, kwa sababu hii jamii mwanamke anapoelekea anaelekeza kizazi, anaelekeza watoto, na mtu ambaye anataka kuinvestire elimu yake, haswa matalabatul ilm, mashekhe ambaye tuko hapa, wanaume ni watu wa safari, wanaume ni watu wa kwenda. Mimi na imani dua ambayo Muadh ameijua ya kulala na kuamka ameitoa kwa mama yake, hakuitoa kwangu kwa sababu ndo ana muda mrefu, lakini hii dua labidi nimfundishe mama yake. Kwa hivyo ukiwa talib ilmu, ukiwa sheikh, jitahidi kumfunza sunna na hadith mke wako ili aweze kuwafundisha watoto, kwa sababu ana muda pamoja na wao. Na hao wamama wanafundishwa, lakini pia wana mkono wa kujitolea. Hawa wanaume tuko wakavu wakavu sana, kugusa mifukoni shida sana. Kwa hivyo hatuna dili nao sana, lakini pia hawa ndio mujahidina fi sabilillah. Naam, kuna mtu alianza pale, wewe umeamua tu kuinua sauti, lakini kuna mtu alianza hapa.
Kumalizia yule mtu ambaye ameingia msikitini kuswali, Raka za mwanzo akawa nia yake ni kwa ajili ya dunia, lakini za kufuata kabadili nia.
Naam, Ndio. Ndio.
Hukumu ya swala ya mtu huyu ni ipi?
Naam, nimesema wanazuoni wametofautiana kwamba huyu aliingia mfano kaja anamnenga shekhe Baba Idi kwamba labda siku za mbele atampeleka, atamtuma kwa mzee fulani kumwombea posa, na mzee fulani yuko hapa na Baba Idi yuko hapa na anajua misimamo yake. Kama hamuone msikitini hatoenda kuwa mshenga wala kumwombea posa. Na mzee fulani hapa, kama huyu kijana sio mtu wa swala, akamwambia hapana, hawa vijana waharibifu mimi nawajua hao, au huyu aswali huyu. Kwa hivyo amekuja, lakini baada ya kufika akakumbuka, akakuta darsa hapa msikitini, akabadili nia yake, au akakumbuka darsa kasahihisha nia yake. Kuna baadhi tofauti na zamani, nilikuwa niko na kaulu rajih kila siku kwamba hii kauli ndio yenye nguvu na inaletea matatizo na mashekhe. Kuna baadhi ya wanazuoni wanasema kwamba swala yake ni sahihi kwa kuwa ameisahihisha kabla ya swala kuishi. Wakatoa dalili ya mtu mfano amekuja kuswali la asr fi akhir waqt. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man adraka raka'a faqad adraka jamaa. Mtu akija akadiriki rakaa ndani ya swala, kwa sababu rukuu na sajida, kwa sababu swala inahesabiwa kwa rukuu, unapata fadhila za jamaa. Na wanazuoni wakasema mtu ameswali kabla ya muda wa alasiri, mfano kutoka kuingia magharibi, akadiriki kuswali rakaa moja katika alasiri kabla magharibi hajaingia, huyu anapewa thawabu za swala kwa wakati wake na amediriki nini? Na baadhi ya wanazuoni wakasema kwamba vizuri akitoa salama rudi ile swala, na hii ndio kauli ambayo inamili kwayo. Ukifanya ibada, mfano kuna mtu akatoka hapa, ilikuwepo zamani kabla tuna play Madina au Makka. Samahani, unajua mtu anapozungumzia mambo asitoe yale yanayomhusu anakuwa anadanganya. Kuna watu walikuwa wakienda Makka ili wapate mukabala shakhsia, wafanye mkabala wa kuingia Madina au Makka. Nadhani hilo jambo baadhi ya mashekhe wanalikumbuka. Kwa hivyo anaenda hana nia ya hija, anaenda tu ili apeleke karatasi zake Makka na Madina. Naam, kisha afanye mkabala.
Kisha afanye mukabala.
Akienda na nia zote mbili, na profite hija na nifanye makaratasi yangu mambo yangu, huyo anapiga jiwe moja ndege hawa. Lakini kuna mwenye amesema hiyo hizo hija. Mungu atusamehe Sheikh. Kuna mtu zamani baadhi ya mashekhe labda sidhani sinyone nyuso, tunatufu al-Kaaba, tunatufu al-Kaaba. Mtu anasema tumechelewa, tuko tunafanya tawafu ya umra. Sudaisi anasoma na akasema mnasikia wewe mchivu wenu anaanza bwana. Shekhe mwanafunzi Madina anaishi na kaburi ya Mtume Muhammad, anaiona pale, na anakula mali ya umma ili asome dini, liyundhiru qaumahum idha raja'u ilaihim la'allahum yahdharun. Anakuambia mnasikia huyu mchivi huyu, ittaqillah, msalie Mtume ya hivi tunafanya ni mtu gani? Kwambia we fulani, akampa na mama yake hapo hapo kwenye Kaaba. Haya, nidhurike basi, nidhurike. Haya ni mambo yamepitia katika maisha yetu ya kila siku. Sasa huyu mtu siku atatubu, akataka kuiongoza COMIBU mfano, akataka kuwa kiongozi wa msikiti, inabidi arudi na umra na hija, inarudi asahihishe nia yake. Unasikia vizuri? Mtu ambaye amekuja msikitini hakuja kwa ajili ya kusali alfajiri, hakusali la asili, hakusali magharibi, hakusali la isha, anajua mzee fulani yupo, shekha ana darsa, naenda, anakuja tu kisha kajidiriki rakaa ya pili. Hizi rakaa zipo kweli mbili? Kauli sahihi ni kwamba baada ya swala akaswali la isha yake, kisha aendelee na nia yake sahihi. Hii ndio kauli ambayo inamili kwayo. Alosema inajuzu ana haki yake na dalili zake, wala sina ubishi naye. Naam.
Mimi kama maombi naomba katika mashehe wote mji wetu Burundi, wenye wako Burundi wote, Fanye bidii au wamama, hii dharura ya washehe au walimu kufundisha wamama wanawake iishe, kwa sababu kila miaka wanasema ni dharura, ni dharura, na ina madhara mengi sana katika walimu na wamama kufundisha.
Naam.
Tulikuwa naomba mfanye bidii hii dharura, kama mtawafundisha wafundishe, wasirudi kwao wanajifundisha wenyewe.
Inshallah tutafikisha hilo la likikubaliwa sawa, likubaliwa hilo naona siwezi kulikomante sana, sina jibu kwa sababu halina aya wala hadithi ambayo nitaitumia. Naam. Lakini sijadharau ombi lako. Ni kwamba mimi nasema ilmu awalan, napenda nisahihishe, kuna hadithi dhaif inaitwaga talabul ilmu faridhatun ala kulli muslimin wa muslima. Hii ziyadatul hadith muslima inaifanya dhaif, huwa ziyada fil matn, lam yarid. Hadithi sahih ni talabul ilmu faridhatun ala kulli muslimin. Hii ndio hadithi sahih, na hakuna haja unaposema huyu ni Muislamu, anaweza kuwa Muislamu wa kike aidha wa kiume. Haina maana kuongeza kwamba kutafuta elimu ni dharura kuliko hadithi, yani ni dharura kwa Muislamu mwanaume na mwanamke. Hii ni hadith, hii kalima inaitwa mudraj fi alhadith. Vijana ambao tumesoma musalah alhadith wanajua maana ya mudraj. Ni kama hadith ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu anasema asbighu alwudu wailun lilaqabi minan nar sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Abu Hurairah, hii neno asbighu alwudu ni mudraj fi alhadith, ni kauli ya Abu Hurairah, sio katika maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii hadithi ambayo riwaya iliyokuja talabul ilmi faridhatun ala kulli muslimin wa muslima, hii hadithi ni dhaifu. Hadithi sahih ni talabul ilmi faridhatun ala kulli muslimin, mwanamke na mwanamke. Kwa hivyo kuna umuhimu wa wanawake wasome, kuna umuhimu wa wanawake wajue dini, lakini kila umoja na kitabu chake, ana daftari yake. Mkichunguza visanga, mambo, mashehe, mimi najiuliza kwa nini tunapofundisha hawa wanawake mwisho tunaishia kuwa wake zetu, mwisho ndo wanaishia kuwa wachumba. Hizi hadithi zinaingia na jicho la uchumba kweli, vinakwenda sambamba? Yaani mimi najiuliza, wewe ulikuwa imamu wa madrasa, kisha nasikia mara nyingi wakati unamfundisha kweli inaingia au jicho lilikuwa linatizama kwingine? Wakati ulikuwa unasoma sifatu nani katika sifa za mwanamke, idha nadharta ilaiha sarratak, hiyo hadithi ulikuwa unaitoa vipi wakati unajua ulikuwa unaitoa kweli kihadithi au kimapenzi? Hii inanipaga shaka sana. Alafu kija kuangalia visanga vya wanawake, mimi kuna wewe kusikia shekhe ameenda mfano faman ittaqa shubahat faqad istabla lidinihi wa irdhihi. Shekhe alikuwa alikata mashauri ya mke na mme, mnisikie vizuri, alikata mashauri ya mke na mme kwenye ndoa, kisha ikaja kuishia kwamba nini, shekhe kamuoa ule mama. Hii fatwa, hii sulhu mnaionaje? Hii ni mtihani. Ittaqu nisa fa inna awwal sharri waqa fi bani Israil kanat fi nisa, jiepusheni na fitna za wanawake, kwa sababu shari ya kwanza iliyoangukia Bani Israili kwa nini? Fitnatu nisa. Na shari mtume aliyotuachia sana mpaka mashekhe tumekuwa taaddudu zawjat yajuz, ni sunna, lakini mtume alilani la'na Allahu dhawaquna min arrijal wa dhawaqat min an-nisa. Mashekhe tumekuwa dhawaqun, ili tusituhumiwe. Unatembea na binti wa watu miezi miwili mitatu, unamtia ndani, kisha unamrusha nje. Mtu kila miezi sita mwaka anaoa. Hii haikuwa sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuambie mtalaka wa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwataliki wanawake wangapi Mtume Muhammad? Inajuzu talaq ndiyo, lakini inakuwa sometimes habari zilishakuwa nyingi nyingi, mtu anataka kuhalalisha, afunike macho ya watu. Baada ya siku mbili lengo lake limefika, natupa. Ili jambo halifai. Sijasema kufundisha kina mama. Wa idha sa'altumuhunna fas'aluhunna min wara hijab. Kawaida kama nataka kufundisha wanawake, tieni hijabu baina yao na nyinyi, na mkiwauliza kwa dharura waulizeni, ghudhu absarakum. Lakini sisi leo tunapofundisha wanawake, mashallah, yani tuna nguvu ya sauti na harakati kushinda hata tunavyofundisha kina baba msikitini. Yaani kama vile tunatafuta mapwe kabisa tukubaliki. Hili ndio nakemea, lakini kufundisha kina mama inajuzu. Naam.
Neno la aibu na titre ya mashehe inajuzu kuambatanisha neno la aibu na titre ya majumuiya, titre ya heshima ya mashehe ni mashehe.
Naam?
Nataka kuzungumzia aibu kisha naiambatanisha na neno mashehe na generalize, inajuzu hichi kitu. Alafu swali la pili katika darasa umezungumzia baadhi ya mambo ambayo ya taratibu, kwa mfano taratibu za siku ya 40, taratibu za madarasa na taratibu za swala ya Maghrib. Baada ya hapo umeleta neno la kuonesha ni mambo yalianza. Hili jambo linakuwa na Uislamu hautukubali taratibu, ndio swali langu, hautukubali utaratibu wa kupanga labda siku ya darsa kwa kuwa limeambatanisha na mafunzo ya bid'a, hautukubali taratibu, yani taratibu ya darsa.
Naam. Hata mimi hapa niliopo ni kwamba darasa ni Alhamis, lakini ikibidi taratibu ya msikiti wakabadili Jumatano na kwenda, sio lazima iwe Alhamis. Ilitokea tu kwamba ndio siku yuko free na mimi niko free. Tofauti na kusema kwamba mimi nitafunga siku kadhaa au nitafunga Rajabu na Shaabani na Ramadhani nitaviumbatanisha, au taratibu ya kusema nitakwenda siku kila baada kila mwezi ni siku tatu na kila mwaka shar mahina, yani chn chira siku 40 kila mwaka na char mahina katika maisha yako. Yani taratibu inakuja hivi, lazima kila mwezi nitoke siku hizi, nikitoka moja kosa, hapo ni bid'a. Usulu umeutoka, si ndio? Umetoka kwenye usulu. Naweza nikatoka 1, 5, 7, 4, alafu kila mwaka naweza nikatoka siku 21, sio lazima 40. Mimi nimeisha toka hizo tatu kila mwezi, nikatoka 40 kila mwezi, nikatoka na chari mahina miezi minne katika uhai. Wa kulluhu bid'a. Waqadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu habaa manthura. Sitaraji thawabu hapo, nimeondoka na maji hapo, sababu nimefanya man amila amalan laisa alayhi amruna fahuwa rad. Mtume hakupanga hizo siku na mimi nilivyofanya hamna. Lakini watu kusema tutoke huruju siku 7, sawa, twende, lakini pia hatuna kitabu maalum Fadhailu Salat. Naweza nikafundisha Bukhari, huyu akafundisha Riyadhu Salihin, kisha akafundisha 40 Riyadhu Fiqh Sunna, kitabu kabadilika, hakuna habari maalum, na sio lazima tuwe na kalamu jurus baada ya salati al-asr na dhikri baada ya salati al-fajr, na dhikri sio kusoma Qur'an. Illa Allah, illa Allah, huwa huwa huwa, kupandisha yani, hapana. Naweza nikasoma juzu amma, na tunapofanya mudhakara sio lazima tusome juzu sura 10 za mwisho. Naweza nikasoma sura al-Baqara kama niko hafidh, na ukasoma 10 za mwisho. Hii taratibu ndio tunakataa. Jambo lingine la kusema, niliposema kwamba watu walipotea kwamba kuna taratibu za mudhakara, yani halakati khaswa linisa, tunataka na halakati khaswa lirijal. Baba ibigaba ntibaze, tutajua, lakini tujaribu kwanza. Na kwa nini ule mudhakara pasiwe wanawake na wanaume? Kwa nini tuli nisa? Namba afa ambaye inapatikana nadhani wote wanajua, lakini sio kwamba ni haramu. Taratibat ambazo tunaziweka ndio inaweza kuwa haramu. Swali la mwisho jamani, sitaki kuja kuleta utaratibu wa kuharibia nidhamu ya watu msikiti.
Alikuwa aliuliza swala mawili.
Naam.
Na la kwanza labda ameghafilika. Kuambatanisha neno aibu kwa shekhe.
Yaani mimi nina aibu zangu, wanasema mashehe zetu au
Yaani hapo neno la aibu alafu nalitamkia mashehe ni wazinifu, labda ni mmoja hapo sasa mashehe ni wazinifu.
la kawaida, man qala halaka nnas faqad ahlakahum. Mtume alisema kwamba mtu akisema watu wameangamia, yeye ndo amewaangamiza. Ni makosa kusema kabila fulani, mashehe fulani, kundi fulani, ala jamaa ya msikiti wa kutreze yani uwahukumu kwa hukumu ya pamoja. Lakini kuna wakati risala inakujaga bitamim, lakini anakusudiwa mtu umoja. Kwa naweza kusema kwamba ni kuna neno hapa nyuma nilikuwa napenda kusikia, ni aibu mashehe zetu mumehama misikiti. Lakini kuna mashehe walikuwa msikitini, lakini avyigwa benshi akumva bene. Mimi nilikuwa nikiambiwa najua usalafi ameambiwa. Inauma, lakini nastahimili, ndio hivyo. Mbona ni ukweli? Utafanyaje? Watu walikuwa wananiambia shekhe, kwa kweli shekhe zetu tujeni msikitini, mashekhe mmekimbia misikiti. Najua anayeambiwa ni nani.
Ni mimi huyo huyo ambaye nimekimbia, lakini wengine wapo uwanjani. Anaweza kuwa anasema analenga watu wengi, lakini hana baya lolote ambalo analikusudia. Lakini ni makosa kusema watu wote wameangamia au watu wote wameokoka pia. Hapa hapa tulioko msikitini, Sheikh, tuna tabaka za kila dunia. Ndio maana nimesema Allah anyooshe nia yangu na anyooshe nia yako wewe mustami, kwa sababu kila mmoja na fungo lake. Allah ndo anajua kwa nini niko hapa, na Allah ndo anajua kwa nini na wewe uko hapa. Zamani kuna game tuliwahi kuiishi, sitamani irudie. Game ya mashekha ambao ya vijana wafuasi wa dini walikuwa anakuja kudisnef kusikia fatwa yangu inapanda kutrezi, na fatwa ya kutrezi inateremka kudisnef, kesho inaenda Kibenga na inarudi Kinama au Markazi, kisha zinazungusha mashekhe, tunapigana vichwa. Hawa watu ambao walikuwa wanafanya tawafu fil masajid, wanatubebea viato, wanatubebea vitabu, nia zao tulikuwa tunaona ni wanafunzi wazuri, lakini ndo walichangia 50% kusambua hii community yetu ya Kiislamu. Swali la kibla lilikuwa ni ushabiki, haikuwa ni ilmu. Huyu ana watu wake na huyu ana watu wake. Akitokea fatwa tu kidogo, mtu ameswali kudisnef, nimeshatoa fatwa ya kwamba couvre-feu ikiisha watu mswalie manyumbani, msirudi msikitini. Amesha swali, anakuja msikitini kuuliza, na yeye alishasali nyumbani. Darasa likianza, ngoma tu ikianza hapa, anakuja kuuliza. Kuna mashekhe wanasema hii na hii, shekhe naye anatoa vyake, kisha na mimi narudisha. Sasa ndio maana nakwambia hapa msikitini tuna makundi. Hapa hapa kuna makundi. Ndio maana kuna mtu, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema man salaka tariqan yartamisu fihi ilman. Kwa nini amesema yartamisu fihi ilman? Ni kwa sababu alijua kwamba kuna mtu anaweza kwenda. Mfano kidogo nimekupa. Vijana ambayo tumesoma nao wengine hivi Saudi Arabia wana ndege za kuwatembeza. Watu ambao walisoma Madina watajua, Wasaudi Madina ni wachache. Kwa sababu sio university ukitoka unapewa cheo serikalini, unakwenda msikitini. Si ndio? Hapa Burundi vyuo vya dini wangapi wanasoma? Ni kila 90% ya wasomi wa dini na wazazi huwa wanapeleka watoto ambao wameshindwa kizungu, kwa sababu akimaliza hana cheo. Lakini mwa wale wale pia walioshindwa, kuna wetu wanasema acha nisome ili niende Madina, nikirudi humu humu ndo nitapatia. Hizi vurugu zote unazozisikia, mimi nawaambiaga mashekhe, kama tunataka mfano kiongozi mzuri wa dini, si ndio? Si mashekhe tujifunganie msikitini, tutoe karatasi 100 kama tuko 100, kila mmoja andika naye mtaka kuwa mufti, si tunajuana? Alafu mwenye atapata kura 10 au 9, wallahi tutapata moja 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 moja, kila mtu atajiandika jina lake. Ili mlikuwa mlishatia nani? Lakini mwenye tukasema atakayepata wawili au watatu ndio huyo. Lakini tutapata maajabu sana. Kuna watu watajiandika. Kwa nini? Ni cheo kimoja watu wengi. Yaani ni kama hivi utie mamba 100 mwainda hangwa, isha kauka ndahangwa. Mamba nyingi alafu maji madogo. Patapita ni katastrofe. Allah tunusuru. Naam. Malizia swali la mwisho alafu tuswali inshallah. Naam.
Kuna
Mimi napenda niheshimu taratibu zilizowekwa. Naam.
masala umegusia hapo mwisho mwisho katika kusema ya kwamba mtu anaweza kuua ndege kwa jiwe moja.
Ndio.
Sasa katika sunna, sunna zimegawanyika sehemu mbili, pana mutlaq na muqayyad.
Naam.
Sasa kama hivi mtu anaweza kachanga muqayyad na mutlaq katika kulenga, mfano tahiyatul masjid.
Nipe mfano.
Tahiyatul masjid haina muda maalum, lakini unapoingia ndio inawajibika kwako. Lakini tuna hizi suna za rawati. Sasa nikawa nimegusia kwamba hizi suna za rawati
Kama unaweza kukusanya nia mbili?
ndio
Hapana. Ndio maana tumesema innamal a'malu binniyat wa innama likulli imrin ma nawa. Unapokuwa hapa msikitini kuna mtu anaswali tahiyatul masjid, huwezi kumjua anaswali raka mbili, na kuna mwenye anaswali kablia, huwezi kumjua anaswali raka mbili, lakini kila mmoja yuthabu ala niyatihi.
sio swali langu.
Ndio swali lako ni nini?
Huyu mtu Anaingia msikitini analenga kusali ile sala yani ni ya muqayyadin, ile sunna ni rawatib, lakini kwa kuwa nina sali sunna ambayo ni rakaa mbili, acha nikusudie na hii sunna ambayo ni mutlaka ingie katika hii sunna.
Yani afunge Ramadhani anuwie na 6 Shawwal. Hiyo ni iftiradhat. Hayo ni masaili wanaita iftiradhat, na mimi nina kauli ya Abdullah bin Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Kama kuna mtu anaingia msikitini kwa hizo nia mbili, sikutamuona ndo nitampa fatwa. Lakini nadhani ni iftiradhat. Wewe ulishaga kuwa na hiyo nia, ukaingia msikitini ukasema kwamba nataka kuswali tahiyatul masjid na hiyo hiyo wewe ni ratib. Inawezekana. Kila swali ina jina lake. Kwa hivyo Abdullah bin Umar bin Khattab radhiyallahu anhu alikuwa akiuliza swala ambalo halijatokea, anasema hadatha hadha, ili swali lishatokea? Akasema la, akasema khali hata yahdath, sema acha likitokea nitalitolewa fatwa. Na hairuhusiwi kukusanya nia mbili za ibada moja tofauti. Mpata vizuri. Kitu kinachotokana ni mfano wa mtu, mfano alikutwa na funga Ijumamosi na Ijumatatu na Alhamisi, lakini zimeingia sunna za Dhulhijj. Fatwa ambayo nimejirejea, nilikuwa sikubali kufunga asharatu Dhulhijj, lakini dalili ambazo nimezipokea nyingi za wanazuoni ni kwamba ni sunna kuzifunga. Mimi nilikuwa nikikubali Arafa tu. Kwa hivyo yule mtu ambaye alikuwa anafunga, mfano anafunga 6 Shawwal, 6 Shawwal, au anafunga 10 Dhulhijj, au anafunga Shaaban, lakini nia yake na tabia yake, turudie, nia yake na tabia yake, alikuwa akifunga Ijumaa tatu na Alhamis, huyu anapata thawabu mbili, tofauti na mimi ambayo nafunga 6 Shawwal, sipewe thawabu za, kwa sababu ni ibada ambazo huwezi ukazigawa kwa muda. Kwa hivyo wewe unapoingia msikitini, sunna sio kablia, sunna ni tahiyatul masjid. Ukipata muda fabiha wa neema, haukupata muda, alwajibu alaika ukiingia msikitini ni kuswali nini? Ukipata wasaa utasali, haukupata. Ndio maana tunaambia ahlul bid'ah, iqamatu salat, takbiratul ihram aula min tahiyatul masjid wa ibadat. Katika sunna, idha uqimatu salati fala salata illa almaktuba. Iqamatu salati kisimama, hakuna swala yoyote duniani inayofaa isipokuwa kwa mtu ambaye labda kaja hajaswali adhuhur, ndio wanakimu swala la asr, ye haruhusiwi kuacha ule, anaswali adhuhuri kwa sababu ni faridha ila alfaridha. Lakini unaswali tahiyatul masjid au unaswali qablia au unaswali swala yoyote, salatul haja, wakikimu swala ni kama wanavyosema idha hadhara alma batala tayammum. Ni mtu mfano ulikuwa umetayammum huku unaswali, maji yakija baada ya swala hauruhusiwi kutawadha na kuswali kwa sababu uliswali tayammum na yenyewe ni udhu, lakini hujatoa salama kwenye tashahud, maji yakipatikana batala sala. Usiseme uko na stress ulikuwa unamalizia malizia, wala usijifanye stress ya kutoa salama. Mungu anajua salamu ulitoa baada ya maji, maana kuna bomba lilikuwa limekatika huko kwenye tashahudu ya mwisho unasikia swala hamna bosi. Inabidi usimamishe swala ukatawadhe. Lakini assalamu alaikum wa rahmatullah ya kwanza, ya pili ikitoka swala imeisha, kwa sababu alwajibu fi salam ni salama ya kwanza. Kwa hivyo ukitoa salama ya kwanza swala imeisha. Unapata vizuri? Lakini ukitoa hujatoa salama, Allahumma la hadi ila ma hadaita wa ma la, maji yakatoka, swala hamna. Kwa hivyo huwezi kuchanga ibada ambazo ziko tofauti kwa wakati mmoja. Kuna ibada zinaweza zikaenda sambamba na kuna ibada ambazo haziende sambamba.
Naam, Sheikh, nilikuwa nauliza kuhusu na sunna. Sunna wengi wanashikanana na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini hizi sunna haziendi kisheria katika sheria za Uislamu.
Naam.
Ama hadisi kama jinsi sema hadisi, zile hadisi kuna hadisi sahihi na pako hadisi sahihi na kuko dhaifu.
Lakini ufupize kwa sababu muda wangu umeniishia na dhaifu.
Sasa hizi hadisi sisi zinatuchanganya sana.
Naam.
Sasa je, Muislamu atashikanana na hadisi sahihi ama atashikanana na hadisi dhaifu?
Mwache. Msimamishi.
Ndio swali langu.
Mimi siku yoyote mtu yoyote hapa msikitini anaruhusiwa. Katika wajibu wangu Ni kutoa masaha min alahadith. Nikitoa hadithi dhaifu, mtu yoyote akijua, msiniruhusu niendelee darsa, kwa sababu mtakuwa mmeninusuru. Siku mtasikia natoa hadithi ni dhaifu hapa au sehemu yoyote, inua mkono naambie Sheikh, hiyo hadithi ni dhaifu. Mtu wa sunna haruhusiwi kutoa hadithi dhaifu. Na kuna baadhi ya hadithi dhaifu ahlul hadith wameziruhusu kuzitoa kwenye babu targhib, lakini ma dhikr at-tawdih wal bayan. Yani unapotoa hadithi dhaifu katika targhib, unapasha kufanya tanbihi kwa mustami'un, kwa mashekhe kwamba hii ni hadithi ya nini dhaifu, lakini bidaraja laisa munkar, yani labda dhaifu kwenye sanadi yake, rijaluhu qila fihi naqd, qila fihi kadha wa kadha. Kwa hivyo lazima utoe bayana kwa hiyo hadithi, lakini shekhe ambaye anatoa hadithi dhaifu hana mlango. Kwa hivyo hizo hadithi ambazo wanasema dhaifu, inabidi mtu anapotoa hadithi dhaifu, siku ya kwanza mnamnabi, siku ya pili mnamkumbusha, siku ya tatu unamwambia shekhe, kama hauna hadithi sahihi tuachie msikiti, kwa sababu atawapeleka vibaya. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
AN NUSRA TV, elimu na maendeleo.